Unaithamini hiyo nafasi ulionayo kwa kiwango gani? Kiwango kile unachothamini hiyo nafasi uliopewa ndio kiwango chako cha kujitoa. Unaipenda hiyo kazi uliopewa wewe na Mungu, wewe unaithamini hiyo nafasi ulionayo kwa kiwango gani? Kiwango kile unachothamini hiyo nafasi uliopewa ndio kiwango chako cha kujitoa. Unaipenda hiyo kazi uliopewa wewe na Mungu, wewe unaipenda kwa kiwango gani? Kiwango kile cha kupenda ndo kiwango chako cha kujitoa. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Kwa sababu ya upendo, kiwango cha Mungu cha kujitoa kwangu mimi kilikuwa ni kikubwa. Kwa sababu ya upendo, commitment yake yeye ili anipate mimi mwaka 2009, ilibidi Yesu afe miaka 2000 iliyopita. Kiwango chako cha kupenda ndo kiwango chako cha kujitoa. Anasema ukipenda kidogo unasamehewa kidogo, ukipenda sana unasamehewa makosa mengi. Kwa hiyo hata dhambi, tumetoka kwenye maboma ambayo ni yananuka dhambi, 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 dhambi. Kusamehewa sana kwako kunatokana na kupenda sana Jesus. Unampenda vipi sana Yesu? Unampendaje sana mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwa ajili yako pale? Kwa sababu kuna vifungo vingine vya laana vinaondolewa na mpako wa mafuta. Sasa kama Mungu amekusogezea mpako wa mafuta, we unaona kama kabeba mafuta ya alizeti. Eh? Unaona kama kabeba mafuta ya alizeti. Kwa hiyo mwisho wa siku utasema haya mafuta hata nyumbani kwetu yapo, hata mtaani pale yapo. Neno moja mimi nimelishika sana kwa Bwana wangu Yesu. Anasema ninyi mkiniamini mimi, hakika kazi nizifanyazo mimi na ninyi mtafanya. Yesu alifika mahali anasema umesamehewa dhambi. Mimi nikimwamini sana Yesu, na mimi nafika kwenye daraja hilo la kumwambia mtu nimekusamehe dhambi. Sio Mungu kakusamehe, nimekusamehe dhambi. Umesamehewa dhambi zako. Usije ukanishangaa ukasema kwani mtumishi mbona anaongea vitu ambavyo hataki kuongea? Amesema ukiniamini, kiwango kile mimi nimefika huku duniani na wewe utafika kiwango hicho. Tena zaidi ya hicho utafika. Sema amen. Na mimi naweza nikafika nikasema umesamehewa dhambi bila kukuongoza sala ya toba. Wewe nikuulize swali, umewahi kuona kwenye Biblia Yesu ameongoza mtu sala ya toba? Wewe umewahi kuona Yesu anaongoza mtu sala ya toba? Yeye mwenyewe ukimwamini ni sala ya toba tosha. Sasa anasema hivi, azungumzi na wote, alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Anasema ninyi mkiniamini mimi, kazi nizifanyazo na ninyi mtafanya. Sasa unaangalia kuanzia siku ya kwanza mpaka mwisho, Yesu alifanyaje kazi? Kwa kama mimi nimeibeba ile imani vizuri, na mimi napita mule mule, sipiti nje, mule mule. Napita umo umo. Napita umo umo mpendwa, napita umo umo. Umo umo. Alibadilisha maji kuwa divai, na mimi nitajaribisha nibadilishe maji yawe mafuta ya kukaangia chips. Nisiogope kwamba hili sio la zama hili. Amesema nikiamini naweza kufanya alichofanya na zaidi. Na zaidi. Kuna waganga wa kienyeji wanachukua makaratasi wanabadilisha zinakuwa hela.
Na mimi naweza niamue nifike basi mahali na mimi nifanye hela. Kwani kuna shida gani? Yaani shetani kaiba hiyo huo ujuzi, alafu sisi tunashangaa tu, tupo tu. Sasa Bwana fanya muujiza. Muujiza gani? Mimi ndo natakiwa kutenda muujiza hapa. Unamtaka Bwana afanye muujiza upi? Alishafanya miujiza miaka 2000 iliyopita. Hafanyi tena muujiza. Yuko mbinguni kakaa kule. Sasa wewe unayepuyanga huko duniani ni kibarua chako. Kama unamwamini tenda miujiza. Usimwambie fanya miujiza, tenda we miujiza. Mnaelewa humu ndani wapendwa? Wewe unamwambia Yesu afanye muujiza upi? Alishamaliza miujiza yake miaka 2000 iliyopita. Akasema ninyi mnaonifuata, mnaoniamini, haya kazi yenu, nilichofanya mnatakiwa mfanye. Mimi naenda kwa Baba kupumzika. Wewe huko tu rikarabaseke, Mungu tenda miujiza ipi? Angalia jirani yako, mwambie miujiza ipi wewe unataka Yesu afanye? Yaani kwa kweli kuna watu wana injili kibogoyo, injili haina meno. Kuna watu wana injili kiwete, haina miguu. Yesu tenda miujiza. Mimi sina hayo maombi. Babangu alishanifundisha kwamba mimi mwenyewe natakiwa nifikie daraja la kutenda nini? Miujiza, sio la kutaka miujiza. Punga mkono wako namna hii. Sema commitment. Na kufundisha hichi kitu katika namna tofauti kweli. Commitment ni kujali. Kuna wanawake wameolewa na wanaume ambao hawajui kujali. Wamekosa nini? Commitment. Hampendi. Anampenda kiduchu. Wanaume hawajui kununulia wake zao zawadi, kununulia hata chupi. Chupi ndo nguo ya ndani eh? Hajui kununua chochote. Kama kweli unaipenda familia yako, tutajua kweli unaipenda familia yako pale utakapokuwa unaijali, unaithamini kwa kuihudumia. Vivyo hivyo na mwanamke pia akisema anampenda mumewe, lazima ajue kumjali, kumthamini, kumpenda na kumheshimu. Punga mkono wako namna hii. Vivyo hivyo kanisani, kule nje kule, ukitoka ukakuta nyumba ya mganga, mara ukamwona mganga katoka kavaa madude yake kapakapaka, kamoyo kanapiga pum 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 pum. Ila ukikutana na mchungaji Filipo, kamoyo wala kadundi hivi. Yaani unaogopa giza kuliko nuru, unaheshimu giza kuliko kuheshimu nuru. Mganga akisema ulali, na kwambia hivi utafunga siku 3. Mchungaji akikasirika kwa ajili yako, unakula ubwabwa, unakula chips, unakula kuku, wala uogopi. Ndio kanisa tulilo nalo saizi. Mganga akikuchimba biti, we unatoa taarifa kwa ndugu zako, jamani, kweni makini, msiba ukitokea ujue ni huyu mganga amenitangazia kifo. Ila mchungaji akaongea kwa ukali, tayari mimi huyu mchungaji si tunasema kila siku hatufai, hatufai. Yaani hawana hofu hata kidogo kumjadili mchungaji, wakati mchungaji huyu ana mamlaka ya kumnyamazisha yule mganga anayekutisha. Unamheshimu yule mganga anayekutisha, unashindwa kumuogopa na kumheshimu huyu anayemtisha yule anayetisha. Sasa yupi anayetisha? Anayetisha anatembea na Eliza au anayetisha anatembea na Biblia? Tandike kofi jirani yako, mwambie umekuwa mjinga na mpumbavu.
Kuna watu hapa wakatizi mitaa ya waganga hapa hawaendi, waoga. Ila mitaa ya wachungaji kila siku wanakesha, mtumishi na shida. Wewe mbafu kabisa, uogopi upako wewe? Wewe uogopi upako wewe? Mchezea tu mchungaji wenu, yani mko pale kera, yani mnaona yani kawaida, yani wa kawaida kawaida tu kumdanganya danganya mganga, umdanganya mganga akikwambia we jana ulifanya nini, unaongea dhambi zako zote. Tukiwaita haya mnafunga, nyinyi mmewahi kukutana wawili, nyinyi mnadanganya hapo mezani, hapana mtumishi, yani hatujuani, kumbe wazoefu. Pumbavu kabisa. Mwangalie jirani yako, mwambie unaogopa mganga kuliko kumwogopa mchungaji wako. Sasa kwa sababu mnajikuta mmewazoea sana watumishi wenu, Mungu anawaona hamna adabu, anazuia kukua kwenu. Swali la kujiuliza, hivi mganga wa kienyeji hapa, kuna machifu kwenye huu mji huu wanaogopa kweli? Na we mwenyewe ni mmoja kati unaoogopa. Tukisema nendeni katekeni mitaa, ule mtaa ambao unajua kuna chifu huthubutu kwenda. Sasa we hapa mpaka aje mwenyewe, yaani we sio mwenyewe. Nimewahi kutoa watu hapa waende wakateke mitaa usiku, nikachungulia hivi katika maeneo 8, mawili tu yalifanya. Sasa nakuja kuwauliza, ambia nyinyi, Bwana kaniambia ninyi hamjaenda, ninyi hamjafanya vizuri. Kuna nini sasa mtumishi? Tulikuwa tunawaambia wanaogopa kutembea usiku. Sasa swali likuuliza, unaogopa nini kutembea usiku? Kitu gani kinatisha? Ule mtaa si ndio hivi unavyoonekana mchana? Tofauti ni giza tu usiku, lakini ndio ule ule. Unaogopa nini usiku? Kile unachokiogopa usiku ndio kilikuwa kiko nyumbani kwako unaishi nacho. Sasa huamini kama bado kimeondoka, unajua bado kipo. Hakionekani mchana ila usiku kinaonekana. Maana yake ni kwamba wewe ni sehemu ya hilo giza. Nuru hawaogopi giza. Wewe unaambiwa kateke mtaa, unaogopa giza. Swala sio giza pale, kuna kinachotembea gizani unakiogopa. Maana yake wewe unamilikiwa na hicho. Kwa hiyo unaogopa kwenda kukiambia we toka. Yule anayemilikiwa na nuru akiambiwa usiku hakuna kulala, tembea mtaa mzima, hana mashaka, anatembea mitaa yote, haogopi chochote. Kwa nini? Kwa sababu amembeba jemedari, amembeba Yesu, kambeba Bwana wa vita. Yeye ni mshindi, yeye ameshashinda hivyo vitu. Mimi napitaga na kutagana na nani na wanasema hamna usiku kutembea. Mimi naambia twende dereva. Tunakutana na traffic, anafungua. Bwana we vipi? Mimi niko tu ni nyuma huko, niko riba sakarabo shekerebo seke. Sasa tumishi anaomba huyu. Haya, endeleeni bwana. Kuna siku na drive mwenyewe nakutana na polisi. Mimi nafungua kioo, sikanisimamisha, nafungua. Niko tu rikorobo sakaraba shekerebo santerere, anasema tu go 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 go. Sema haleluya. Haleluya. Ukikutana na jambazi usiku unaambia mimi mwenzio bwana, na mimi natoka kwenye shughuli zangu. Tumekutana wote wawili hapa katikati. Sikiliza, commitment ina radha yake. Mtu ambaye ana full commitment hana woga. Hana woga. Watu wanaogopa kufukuzwa kazi kwa sababu ya kuja kanisani. Watu wanaogopa kuachwa na uome zao kwa sababu ya kuja kanisani. Hawana full commitment.
Ukiwa na fullcommitment huwezi kuogopa mke, kuogopa mume kwa sababu ya Yesu. Yeye alisema nimekuja kukugombanisha wewe na mumeo, mume, baba na watoto. Sasa kama Yesu mwenyewe ndo anakugombanisha na mume wako, wewe una haja gani ya kumpenda zaidi mume wako kuliko kumpenda Yesu? Yeye mwenyewe anasema nimekuja kukufarakanisha na mume wako. Hivi umeelewa maana yake ni nini? Yaani ili upatane naye yeye lazima ugombane na watu wote. Alafu anayekugombanisha sio shetani. Wewe utasimama utasema katika jina la Yesu, wewe shetani achilia mume wangu. Sio shetani, ni Yesu mwenyewe kakufarakanisha na mumeo. Na ndio maana wakati wote ulipoomba hayo maombi unakuta hayalipi. Wakati unavyoomba maombi ndivyo unavyokuwa na kikaango pale nyumbani kwa sababu ya Yesu. Wewe uko tu rikarabo sekerebo shanda rabasia ndorororo lololo. Hakuna cha lololo wala lalala. Kitu kinachoangaliwa hapa ni commitment. Wale wote wenye fullCommitment wanapitia maumivu na mateso. Hii jamani yote ilikuwa ni introduction. Sasa nina mambo kama 10 hivi, mambo kama 10 ambayo nitayafafanusha kwa kadri ya neema ya Mungu. Mambo haya ni sifa za mtu aliye committed. Sifa namba 1, they discover the purpose, the reason of the mission of salvation.
Wanagundua kusudi la mpango wa wokovu.
They discover
Wanagundua
the purpose of salvation.
kusudi la wokovu,
Ninazungumza commitment, fullCommitment in servanthood.
kujitoa kikamilifu katika utumishi.
Yes. They discover the pure reason why they are saved.
Wanagundua sababu halisi ya kwa nini wameokolewa.
Luka 9:56 inasema mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea. Kulitokea tafulani ambayo wanafunzi walimshawishi Yesu, tuagize moto. Kiwango walichokuwa wamefika wanafunzi kilikuwa ni kiwango wakitaka kuagiza moto unashuka. Hawajamwambia Yesu agiza moto, walimwambia tuagize moto walambe hawa jamaa. Yesu akasema hapana, hamjui roho inayotenda kazi ndani yenu. Roho inayotenda kazi ndani yenu ni roho ya usaidizi, ni roho ya ukombozi, ni roho ya uponyaji, ni roho ambayo misheni yake ni kuwaokoa hawa unaoona wana matatizo. Badala ya kuwaangamiza, tuna jukumu la kuwaokoa. Kwa hiyo mpaka ule muda wanafunzi wa Yesu walikuwa bado hawajaelewa mission ya Yesu. Fikiri wanafunzi wana upako wa kuleta moto, lakini bado hawajafika mahali pa kuelewa kusudi la ule utumishi wao. Ndicho ambacho nakiona hata leo. Kuna watu wanatoa majini, wanafungua, wanaua wachawi, wana moto wamebeba, Lakini bado hawajafahamu kusudi la utumishi wao, kwa nini wanamtumikia Kristo, kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Yesu. Mungu akikupa neema ya kuelewa neno, unamshukuru Mungu. Mathayo 1:21 inasema, atazaliwa mtoto, utamuita jina lake Yesu, kwa maana yeye amekuja kuwaokoa watu wake. Tunaweza kusoma hapo. Let's go there. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo watu wa Yesu, Yesu anawajua. Majina yao yako katika kiganja cha Bwana Yesu kule mbinguni. He knows them. Jana nilikuwa naongea na watu wangu hapa, nikawaambia tumepoteza mwelekeo wa kushuhudia watu na kuokoa watu. Nikawapa mfano mdogo tu. Mungu alimtafuta bikira mmoja tu anaitwa Mariam amzae Yesu mtakatifu. Baada ya hapo hakutafuta bikira mwingine kumwokoa. Alitafuta wale ambao bikira zao hazipo tayari, hazipo yani ndio waokolewe, au wana dhambi nyingi hao. Sasa sisi kwa kutokujua tunaingia mtaani kutafuta watu wa kuokoka. Tunaanza kutafuta wale ambao wanakaa na Biblia, wale ambao yani wako busy na Mungu, wako busy na Mungu. Ukiwaambia habari za Mungu, sasa hata mimi namjua Mungu. Yesu anataka tuwatafute wenye dhambi, yani watu ambao wamekuubuu katika utendaji wa nini? Wa dhambi. Hao ndio Yesu anawataka, sio watakatifu. Yesu amekuja kutafuta watu vipofu ambao hawaoni, viziwi hawasikii, watu waliofungwa, watu walio gerezani. Hawa ndio Yesu amekuja kushughulika nao, ili akiwapata awaweke huru kweli kweli, awatoe gerezani, awafinyange, awatakase, awafanyie vitu vingi, wawe watakatifu. Akitoka anatembea Filipo anasema, jamani, haleluya, tubuni dhambi, Yesu anawapenda. Waseme, huyu alikuwa anashinda baa, leo anatuhubiria. Nitakuja kuongea, kuna kipengele, kwa nisiingilie kipengele kingine. Elewa hivi, wanafunzi wa Yesu walitaka kumshawishi Yesu walete moto ili waangamize watu. Yesu akasema no. Inanipa picha gani mimi? Walikuwa wakitembea na Yesu wakagawiwa upako wa kufanyia kazi, lakini hawakuwa wamejua kusudi la ile roho iliyo ndani yao. Mungu akujalie neema usichelewe kuelewa. Nasema Mungu akujalie neema usichelewe kuelewa. Kwa sababu kwa kadri utakavyochelewa kuelewa, commitment yako inakuwa ndogo. Ninyi mnafahamu, unaweza ukawa huko nyumbani na watoto wakiwa wadogo hawana commitment ya kuja, yani hawajali. Anaweza akashika remote akaitupa pu. Mimi nakumbuka mwanangu Jose alikuwa simu ukimpa hivi anatupa, zinapasuka pasuka.
Remote zinapasuliwa pasuliwa. Hawajali kwa sababu bado wachanga. Akikaa kwenye kochi anaweza kanya hapo, hajali kwamba hili ni kochi, anapupu hapo hapo. Mkiwa mnafanya maombi, nyinyi mpo serious mnalia, yeye anaweza akaja kwenye macho yako anakufanya hivi, unafanya nini? Mbona unalia? Yaani haelewi. Ndivyo ilivyo pia katika mtu ambaye hajakomaa. Anapowaona waliokomaa wanasonga mbele, anawashangaa shangaa, tena anawabugudhi na hata kuwaharibia. Sasa kuna muda huwa tunakasirika, sasa tunamlaani huyu, tusiwalaani. Mwambie jirani yako tusiwalaani, wachanga bado. Hilo jambo la kwanza hilo. Ndivyo ilivyo hata kwenye ndoa. Kuna ndoa zina miaka 20 lakini bado changa kabisa, nakwambia. 20 years, Kiingereza 20 si ndo 20? 20 years lakini bado nini? Changa. Mawili, wote wachanga ama mmoja mchanga, mmoja kakomaa, mmoja mchanga. Sasa pata picha mziki wako utakapokuwa huu. Huyu anaenda mashariki, sasa wewe mashariki nenda mwenyewe mbali sana, mimi naenda magharibi. Huyu anavuta, huyu anasukuma. Ni changamoto. Jambo la pili, to be committed, full committed,
Kujitoa kikamilifu,
you need full involvement of this, full involvement at work.
unahitaji kujihusisha kikamilifu katika kazi.
You need full involvement at work
Unahitaji kujihusisha kikamilifu katika kazi
to accomplish the assignment.
ili kukamilisha kusudi ulilopewa.
Kitu cha kwanza nimesema lazima ujue. Kitu cha pili ukishajua, jihusishe katika hiyo kazi kikamilifu. Wengi hawajihusishi kikamilifu. Nitatoa mfano ambao upo, nimezungumza muda uliopita. Tunaita ibada labda Jumatatu ama Jumanne zoni au Alhamisi, Jumatano. Kitu utakachokiona, ICT anaweza akawepo mmoja, protocol anaweza akawepo mmoja, waimbaji wanaweza kawa wawili tu watatu. Jamani, kama ni ibada ina sifa, ina kuabudu. Kwa hiyo lazima waimbaji wawepo full, tena wamevaa na jezi zao, wakijua kuna kusifu, kuna kuabudu. Protocol na wenyewe wamevaa uniform zao, wakijua hii ni ratiba. Anaweza akaja mkuu wa mkoa, anaweza akaja mkuu wa wilaya, anaweza akaja mheshimiwa yoyote. Lazima tuonekane kama kanisa tuko smart. Hata mimi leo nimetoka zangu rest kwa miguu peke yangu, no protocol, no driver, full commitment ndo tatizo. Kufundisha ni kitu kingine, kusimamia mpaka hicho ulichofundisha kitokee ndo ajenda kubwa. Tunahitaji kujihusisha kwenye ile kazi. Ninatamani iwe hivi, tutakapomaliza ratiba hii mpaka Jumapili tunaondoka. Hebu kule kanisani kukiwa na ibada katikati imewekwa moja, labda Jumatano tunakusanyika kanisani, hebu tupambane tuonekane kama tunavyoonekana Jumapili. Mungu aone commitment yetu ya ibada.
Waimbaji wawepo katika kuimba kwao wakiwa wamevaa uniform. Asivae huyu kavaa nyekundu, huyu kavaa nyeusi, huyu anajisema mimi nimevaa damu ya Yesu, huyu anasema mimi nimevaa giza. Hatutaki giza. Huyu sijui yuko kavaa nini. Kwa nini tusiwe katika uniform? Kwa nini tusiwe one accord? Yani tumekaa vizuri, yani tumekaa vizuri vizuri, yani tumekaa vizuri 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 vizuri, yani. Kwa nini ukae vizuri Jumapili usikae vizuri katikati hapa? Kwani hapa katikati kuna jini gani kubwa sana ambalo linakuzuia usiwe vizuri? Lishindwe na liteketee kwa jina la Yesu. Mungu alizibariki siku zote saba. Kwa hiyo siku zote saba zina heshima yake. Usiipuuze Jumatano ukasema hii sio ya kuvaa suti, ukajivalia kawaida kawaida tu. Hebu wekeni commitment kwenye ibada wapendwa. Bado hamjawa serious enough to please God. Hamjawa.
Hatujawa makini vya kutosha kumpendeza Mungu.
Unakuta Mungu haonekani kwako vile unavyotamani aonekane. Kwa sababu gani? Umelack commitment. Nilituma juzi watu kuja vituoni huko kuja kufanya ushuhuda. Kuna wengine hamjawapokea vizuri. Sasa Biblia inasema hivi, usiponipokea miguu yangu nafanya nini? Na kunguta. Wengine nasikia mlikuwa mna maswali, mnaona vijana wanakuja na vipawa, badala ya kuvichochea vipawa vifanye kazi, mnaona kama vile wamekuja kuchukua nafasi zenu. Ujinga. Kuna vituko huko vituoni kwenu. Hivi mnajua ni gharama gani mimi tumetumia hao watu kuja huko? Ni milioni kadhaa zimetumika hapo. Swala hapa watu wameshindwa kuelewa namba moja, kusudi. Alafu kule kujihusisha, involvement, people are not involving. Watu hawajihusishi kikamilifu. Kwa hiyo matokeo yanakuwa ya kawaida kawaida. Ukitaka kujua hii namba moja na namba mbili zinafanyaje kazi, angalia maisha yangu ya utumishi. Nichambue mimi hapa. Yaani ukitaka kujua hapa, nichambue mimi, utapata kujua wewe uwe wa namna gani. Ili eneo lina vipengele vitatu muhimu. Twende pamoja nami Luka 9 mstari wa kwanza. Biblia inasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Kwa mtu anayetaka kujihusisha kikamilifu, lazima mambo matatu yaendane na yeye. Jambo la kwanza, lazima awezeshwe na kupewa mamlaka juu ya nyoka, juu ya shetani. Lazima awezeshwe na kupewa mamlaka. Anasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka. Mimi nimetumwa kuja Mbeya hii kuisimamia na Songwe, siko peke yangu, nimewezeshwa, nina mamlaka juu ya nyoka katika mji huu. Kama sio hivyo siwezi kuifanya hiyo kazi.
Jambo la pili, kwa kuwa wamewezeshwa, sasa wanaweza kuhubiri injili ya ufalme. They can preach about the kingdom. Na jambo la tatu, uponyaji na ukombozi. Haya mambo matatu lazima tuyashuhudie ndani ya wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Wana upako, halafu wanahubiri injili ya ufalme. Watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Mmekuja hapa ili muwezeshwe, mpewe mamlaka ya jina la Yesu. Mkitoka hapa mkaihubiri injili, mkikutana na wagonjwa muwaponye, mkikutana na viwete muwaombee. Msiogope kwamba watasimama, watasimama. Juzi kuna familia yuko Canada huko, nikaona imetafuta namba yangu kwenye Facebook, wakanitumia WhatsApp. Kabinti ka miaka kama 14 akawezi kufanyaje, kanatembelea magongo mawili. Mara picha video nyingine wakanitumia, sasa hawezi tena kutembelea magongo, anatembea hivi na magoti. Wananiambia ana miezi 3.